Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy inayopatikana jijini Dar es Salaam. Na leo tuna kitu tunataka tukifundishe kwa jina la Yesu Kristo, na kitu hichi kinaenda kusaidia kwenye maisha yako. Unaenda kufundishwa namna ya kutengeneza ukaribu na uhusiano na Mungu ili Mungu aanze kujidhihirisha na kufanya jambo kila unalohitaji kwenye maisha yako. Inawezekana ni kwa kipindi kirefu sana umejitenga na Mungu na Mungu hatumiki kwenye maisha yako, kitu ambacho kimekuwa kikikuzuia usipokee baraka, usifanikiwe na mambo yaende mrama kwenye kila chochote unachokifanya. Sasa leo nataka nikwambie kwamba Mungu yupo kazini kwa jina la Yesu Kristo ili aende kujiinua, kujitukuza mbele yako na ili uone mkono wa Bwana. Ndio maana siku ile kipindi kile Lazaro amekufa, Martha akaambiwa kwamba hakika leo Martha ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Na mimi leo nataka nikutamkie kwa jina la Yesu Kristo kwamba ukiamini tu hakika utauona utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nataka nikufundishe kanuni 4 za kutengeneza ukaribu mkubwa na Mungu ili Mungu aanze kuhusika kwenye kila jambo lako hapa duniani. Kitu cha kwanza, kanuni ya kwanza, lazima ujue kwamba Mungu anakupenda na ana mpango mzuri na maisha yako. Kama tunavyofundishwa kwamba upendo wa Mungu ni upendo upitayo upendo wa aina yote. Ni kama maandiko yanavyosema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanae wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini pia lazima tujue kwamba mpango wa Mungu uko hivi kwamba mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Sasa ili upate uzima, ili uweze kuokolewa, lazima uwe tayari kukubali kwamba Bwana Yesu awe ni Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kanuni ya pili lazima inasema hivi kwamba sisi sote tunatenda dhambi na dhambi ndio zimekuwa chanzo cha kututenganisha na Mungu. Inawezekana umezoea kutenda dhambi kama ilivyoelezeshwa kwamba mpende Mungu wako, kwa sababu kwenye Agano la Kale zilikuwepo dhambi pale Musa alipopewa kwenye mlima Sinai. Lakini baadaye tukaja tukaona kipindi cha Yesu Kristo kwenye Agano Jipya akasema sheria kuu mbili au amri kuu mbili za Mungu ni mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana kumpenda jirani yako kama nafsi yako hauwezi ukamfanyia ubaya, lakini pia ukimpenda Mungu ina maana utachukia yale madhambi yote na mambo mabaya kama usherati, ulaghai, wivu, unyang'anyi, ushoga, usaganaji, kila chochote kibaya utaweza kukiacha na kujitenga nacho. Kwa sasa hizi sheria mbili za kimungu ina maana zinabeba sheria zile zote ambazo ziliwahi kutolewa kwenye kipindi kile cha Agano la Kale. Kwa hiyo kumbe dhambi imekuwa ndo chanzo cha kututenganisha na Mungu. Sasa leo ukiweza kuziacha njia zako mbaya na kumrudia Mungu, Mungu ataanza kujidhihirisha. Kwa sababu ndo maana Mungu anasema hivi kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Inawezekana tunaangamia, tunahangaika, kila tunachokifanya hakifanikiwi kwa sababu mshahara wa dhambi zetu umetutenganisha na Mungu. Hivyo anaruhusu njia za giza, anaruhusu shetani kujaribu maisha yetu na kututesa kwa sababu tumejitenga na Mungu. Sasa leo nataka tumrejee Mungu, tumwamini kwamba yeye ndo njia na uzima, atatukomboa, atatubariki, atatuongoza na hakika tutaishi kwenye njia zake na atakuwa njia na uzima kwenye maisha yetu. Lakini kanuni ya tatu inasema hivi kwamba Yesu Kristo ndiye utoaji pekee wa Mungu kwa ajili ya dhambi zetu. Hakuacha sisi tuangamie tu, akaona kwa sababu aliupenda ulimwengu, akaamua mtoe mwanae wa pekee ili akomboe dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu ukiangalia agano lile la mwanzo, Sodoma na Gomora ilikuja kuangamia kwa sababu ya machafuko ya dhambi ya kumwasi Mungu. Nuhu, gharika iliyokuja kutokea kwa Nuhu hadi Nuhu kuokolewa ni kwa sababu ya dhambi na machukizo. Kwa hiyo ukitenda dhambi unachukizwa, yani unakuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini Mungu akaona si vyema bali atoe mtu, amtoe sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa tunapozidi kutenda dhambi, tunazidi kumchukia na kumfanya Yesu kila siku azidi kusulubiwa na kuteseka. Sasa anakwambia hivi kwamba kupitia yeye Yesu Kristo tumeweza kujua na kupata uzoefu wa upendo na mpango wa Mungu kwa maisha yetu. Ndio maana tunaona kwamba alikufa katika nafsi yetu. Hapo andiko linasema hivi, Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu, tulikuwa tungali wenye dhambi. Lakini tunaona kwamba alifufuka kutoka kwa wafu. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, alizikwa, alifufuka siku ya tatu. Kulingana na maandiko, alitokea Petro, kisha wale 12. Baada ya hapo akatokea zaidi ya 500 na zaidi. Lakini tunaona kwamba yeye ndiye njia pekee kwa Mungu. Yesu Kristo akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Kwa hiyo leo ukianza kutamka Yesu Kristo, ukapitia jina la Yesu Kristo, ukaomba chochote kwa njia ya Yesu Kristo, ukatamka lolote kwa jina la Yesu Kristo, litafanikiwa kuliko kawaida, kwa sababu unakuwa umetengeneza ile connection kama chaja ili ya kukupatia umeme kupata kitu unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Lakini kanuni ya nne inasema hivi kwamba ni lazima kila mmoja wetu ampokee Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana, ndipo tutaweza kujua na kupata uzoefu wa upendo na mpango wa Mungu kwa maisha yetu. Leo lazima tumpokee Kristo. Maana andiko linasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Kwa leo ukianza kuliamini jina la Yesu Kristo kwamba linaweza kuokoa, linaweza kukubariki, linaweza kukufundisha, linaweza kukufungua kutoka kwenye vifungo na kutengenezea njia ya mafanikio, kustawi na kuwa na afya njema, hakika Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Lakini lazima umpokee Kristo kwa njia ya imani. Andiko linasema hivi kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kuokolewa kwako, kubarikiwa kwako, kupewa kipawa cha kimungu cha kuhudumu, iwe ni madhabahuni au ni sehemu yoyote, ni neema ya Mungu, ni mpango wa Mungu, ni baraka za kimungu. Afya ulionayo ni neema ya Mungu. Ushindi ulionao, mafanikio ulionayo ni kwa neema ya Mungu, si kwa ujanja wako wala si kwa akili yako. Leo ukianza kukiri kwamba Bwana Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, ndiye akupaye utajiri, akupaye ushindi, akupaye nguvu za kutajirika, kustawi, kuwa mtu bora, kupona magonjwa, hakika hautaweza kudharau neno la Mungu. Lakini leo lazima ujue kwamba kumpokea Kristo kwa mwaliko wa kibinafsi lazima uanze kufanya leo. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwako. Yesu Kristo anahitaji aingie kwako. Lakini leo umetenda dhambi ngapi? Anza kutubu, anza kumuita, anza kubisha mlango, anza kuingia kwake kwa sifa, heshima na utukufu wa jina lake Yesu Kristo, kama alivyowafundisha wanafunzi wake kwamba mkiomba, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Sasa ukiweza kuzingatia kuweka ukaribu na Mungu, ukaanza kubisha mlango kupitia jina la Yesu Kristo, Yesu anaenda kutenda jambo kwenye maisha yako. Shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Naamini mkono wa Mungu leo umefanya jambo, umekufungua, kwa sababu kama maandiko yanavyosema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini leo hautoangamia kwa sababu umeyapata maarifa haya. Lakini tunasema kwamba imani siku zote huja kwa kusikia, lakini kusikia kule lazima kuje kwa neno la Kristo. Lakini kama tunavyojua kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Lakini leo umewekwa huru, umebarikiwa, umetakasika, maisha yako yamefunguliwa. Nenda ukafanye lolote, litafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iko juu yako, imekulinda, umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.